AUC Wakenya tumejichapa si wenyewe, kwa sababu tunaonyesha ujinga wetu Addis Ababa. Mpaka nikwambie ukweli, believe me or not, Mheshimiwa Raila huenda akakuja namba 3. Kwa hivyo huenda tukaandamana kwa sababu amechukua namba ambayo si yake. Mimi nikisema hivi mimi ni wa ODM na wakitaka kunifukuza hata hiyo ODM wanifukuza. Lakini ukweli niseme. Wewe anasema namna hiyo, mimi nataka kuambia ukweli. Sasa hii ukiangalia kwa simu yako utaona wakisema Kenya yetu na huko wakiimba. Kwaya master huko na sijui nani anaitwa huyu msichana. Huyu msichana mwembamba mweupe huyu. Jina yake? Eh? Nyamu. Sababu ni Nyamu. Bale Nyamu ndio kwa maza Kenya yetu huko huko. Sasa imagine. Alafu sasa mmeenda huko 1000 people huko. Nataka kuhesabu 1000 wameenda aje? 200 MPs, nini MCA. Nataka waongezee kila mmoja demu yake. Nenda uangalie. Ujue hao ni watu wangapi? 400. Alafu tena rudi tena hapo ugeuke tena uchukue ma MP 100. Haya ma MP 100 nambari kubwa ni vijana. Kwa hivyo kila mtu kama hujaenda na mke wako ana mpango wa kando. Sasa hao ni watu wa 100 ngapi? Hiyo ni 600. Ongezea sasa wale ambao ameenda na government. Amepelekwa na security. Na security kila mmoja security na PA wake. Ukiulizwa ukweli wa mambo, mnaenda kufanya nini? Ule anapiga kura ni Ruto peke yake. Mnakuwa kufanya. Mimi mheshimiwa nikikukaribisha kwangu, ndugu yangu Esron, nikikukaribisha kwangu kutoka huko kwenu, huko Sondu, ukuje Mwala kwetu. Utapa mpaka bibi yako na watoto na wajukuu. Hiyo ni ujinga aina gani? Hiyo mnaibisha Kenya kwa sababu watu wale wa huko Ethiopia hawaoni kama ni wajinga wamekuja. Wanadhania Wakenya tunakaanga hivyo. Kwa hivyo wanatuaibisha hata sisi ambao tuko huko. Kwa hivyo wakituona tuona tukiwa part of the problem. Tu wanaona kama ni aibu ikiwa kwamba watachagua Raila Amolo Odinga kuwa chairman wa EU, inaitwa nini? USC, si African Union, si nini? Ya commission. Hiyo ikiwa kama atamchagua na anatoka hapa Kenya akienda akiwa candidate anakuja na watu 1000. Je, akiwa ni naende New York? Si anaenda na watu milioni 4? It's total nonsense. Kwa hivyo instead achaguliwe asabotage the economy of the whole Africa, afadhali wafanye nini? That's why Mnangagwa alitangaza rasmi, sisi watu wa SADC tunapakia nani? Ninaweza kuwapatia kitu na mtakuwa kusema mimi labda Sam Onganga ni wewe ni nabii ama uko na special kitu sama special ambao unafanyanga na kazi naye. Sasa hii mtu wa Djibouti yuko na 28 countries ambazo zinamsupport. Mpaka hapo tumefika. Mtu wa Madagascar yuko na 16. 28 plus 16. That's the reality. Allow me, Bwana Speaker.
Your time is up.
I know. Sasa ndio
Maji moto kama kuku.
Haina shida. Wacha allow
We want to respond to that. We can't allow
Sikiza, wacha niwaambie. Wana wa Israeli walipotea kwa sababu ya kukataa ile wanaambiwa kweli. Sasa ile ambayo nimesimama nimekuambia Bwana Mungu wa majeshi amekuambia utabarikiwa na utakuwa na watoto 100 na utakuwa na mbuzi 5,000 na utakuwa ng'ombe na ngamia, na kuambia hivyo. Na sasa ile umekosea njia, nikikwambia Bwana Mungu wa majeshi amesema umepotea na naona hata giza mbele yako, watoto wako watakufa na ng'ombe zako zitaisha. Unasema ni vile siampatia uji, vile siampa fea. Wewe utanilaumu mganga, mganga ni vile uliniambia nikununulie uji nikakataa, ama ni vile uliniomba fea nikakunyima. Lakini ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Au pingaye ukweli anapinga nani? Mungu. Mimi nataka niruhusu Bwana Spika niseme ukweli wangu, wewe utakuja ukaonde. But kwa muda ambao si mrefu, just few hours, mtasema ukweli, Nganga alikuwa ametuambia ukweli. Nataka kukuambia ukweli. Watu wa Djibouti ama mkubwa ule candidate kutoka Djibouti eko na 28 countries ambaye anamsupport.
Unakasirikia ni kwani wewe ndio Raila? Kama Raila angobi kuanguka, kwani ameanguka ya kwanza? Si ameanguka mara nyingine tano. Wewe acha ujinga. Wewe wacha ujinga, tuendelee na kazi. Tuendelee kuongea ukweli. Wacha ujinga. Ni protect kwa wewe my class bwana.
Nganga, your time is up.
No, time yangu hata haijaisha. Mbona huyu ameongea masaa mawili? Na mimi sikumbuki kumuuliza. Ama hapo kuna sikiza mheshimiwa, nasema hivi.
Anganga, summarize, endelea, endelea. Endelea.
Daktari hawezi tibu kidonda ikiwa na usaha. Ni lazima aoshe. Na akioza lazima usikie uchungu. Kwa hivyo vumilia ni kutibu. Acha mambo mengi. Unajua mimi, acha nikwambie, mimi nawapenda. Nawapenda, sikiza, nawapenda. Nawapenda ndio sababu nawaambia, kwa sababu sitaki usikie mtu kama Billy umeanguka kwa sababu kusikia Raila ameanguka. Lakini nikikwambia kama nimekuprepare, hata ukisikia nasema Nganga alikuwa ameniambia. Kwa hivyo na kuweka uwe prepared. Ili tuvumilia tu ni kuprepare kama rafiki yangu na wale ambao wananitazama na watashukuru sana baada ya kuona hiyo ukweli wa mambo. Mtu wa Djibouti ako na 28, that's the reality. Mtu wa Madagascar ako na 16 ambaye ni SADC. Wamemsupport mpaka huyu wa hapo jirani yetu Tanzania. That's the reality. Wale ambao wamebakia ni 7 ambaye ako na moja ameabstain ambaye anasema kwamba yeye ni mgonjwa na sijui kama itakuwa aje, ambaye ni Museveni. Sasa imekuwa nini? 48. Hesabu hiyo 7 plus 16 plus 28 atakuwa 49. That's the reality. Sasa wewe unataka niushinde kuambia, nimekuambia kwamba watu wale ambao daktari huchukuliwa kama ni wabaya ni daktari wa HIV AIDS na daktari wa kansa, kwa sababu anakuambia ndugu yangu mbili, saa hii umebakisha miezi ngapi? Unaanza kusema Nganga ni mbaya. Na mimi nimekuambia kulingana vile Kivimbo anasema. Mimi nawaambia kulingana vile ukweli una bila kuficha. Mimi naongea ile inaitwa naked truth. Wengi wao wataniona mimi Nganga ni problem, but ukweli ni Mungu. Mimi nataka niseme sisi ni sisi tumecause mambo mengi. Wao amesema namna hiyo. Wakati president wetu Ruto alitamka akasema kwamba sisi tuna support Israel, hao OIG walikasirika. Islamic Organization of Islamic Countries wote walikasirika kwa sababu ya hiyo neno peke yake, ikakuwa ngene sisi. Wakati ambaye ameenda hapo akasema mambo ya DRC, watu wa SADC wafanya nini? Wakasirika. Bro, sasa unanilaumu kwa ile kitu ambayo nimeona. Mimi nimesema ikawa hao watu wa press akikutangazia kwamba Nganga ndio mfisadi mkuu wa Nairobi, we sasa unamlaumu Mheshimiwa Eugene ama unalaumu Nganga? Amekuambia ile kitu ameona na ina nini? Na news ni kwamba ukisikia kwamba umbwa imeuma mtu, hiyo sio news. News ni kwamba mtu ameuma umbwa. Kwa hivyo Raila kuanguka si news. Sikiza, sikiza, nimekuambia hivi, Raila kuanguka si news. Sasa
News ni kupita.
Sasa yaani news ni kupita. Na akishinda itakuwa news. Ndio sababu naona tuko na wasiwasi sana. Nchi zingine ziko satisfied. Lakini tuko na wasiwasi kwa sababu hajaipita sana. Atapita kweli? Kwa sababu hajaishinda. Sasa atashinda aje? Na ameshinda aje? Imagine, nataka uchukue hivi. Hebu imagine. Imagine jamaa amesimama MCA Central Ward ameanguka 5 times. Alafu asimame kama Nairobi yote ashinde. Sio ni news? Aliyekuwa akianguka kama MCA ameshinda kuwa governor. Hebu fikiria mtu ameanguka 5 times kuwa president wa Kenya, ashinde kwa nchi nyingine 54 ama 55. Sasa hiyo ndio news. Kwa hivyo mimi nawaambia kwa roho safi bila ubaya. Nikimaliza wanachama. Nikimaliza wanachama. Hii ni wakati wetu ambayo unastahili kuwa kama tunajitayarisha. Kwa sababu tumevinywa sana. Almost kila mtu anaanza complain. Kusema hilo kweli. Either huo umeongea ama umenyamaza, lakini na complain. Kuna kitu ambaye nataka tuelewane. Hakuna mahali Wajaluo wamekaa chini na government of this country wakasema tumeweka agreement to join.
Ni watu wachache ambao wanatafutia matumbo zao, wanasema tumeingia, tutatoka, tumeingia, kama kina Junet na kina Mili. Wanasema leo tumetoka, kesho tumeingia, hapana tutatoka. Sasa hata uelewi wanatoka ama wako ndani. Wakiwa hivyo, nina uhakika kwamba hakuna mahali wameenda kukaa chini na Luo community ama Nyanza ama Western wakasema tutaweze hii bread based government. According to you unasema ni broad, but this is bread kwa sababu ni mkate yao. It's not about sisi. Wanajidiscuss mambo zao wenyewe na tumeshawaona chini. Kwa hivyo msije mkasema kwamba Luo community wamejoin government. Wakirudi Raila, hii tulikuwa tunaanza hope. Akirudi hapa nyumbani tunaanza kupambana immediately bila kuharibu time. Kwa wale ambao wanadhania mlima ndio problem, nataka kuwaambia leo kwa kinagaubaga na mnielewe vizuri. Unaweza fungua mlango na nyoka aingie kwa nyumba. Instead ya tuanze kufikiria vile tutachoma pilipili hapo kwa hiyo nyumba nyoka itoke, ama tuchome tairi nyoka itoke, uanze kulaumu nganga, wewe ndio umefungua nini mlango, wewe nganga, wewe ndio mbaya, unakuanga ni ujinga wako nganga, tamaa hii yako ndio imesababisha ukafungua mlango nyoka. Sasa instead ya tuharibu time tukianza mambo ya nyoka, nani amefungua mlango? Kwa nini kwanza tusiue nyoka alafu sasa tuanze kuuliza ni nani alifungua mlango? Ni nganga. Mniambie kutoka leo, Mheshimiwa Nganga, usije ukafungua hii mlango kwa sababu nyoka inakuanga hapo area na itaingia. Sasa watu wa mlima walifungua mlango, nyoka ikaingia wapi? Kwa nyumba. Sasa hakuna haja ya kuzidi kuwalaumu. Kwanza ng'ang'ana nyoka kwanza itoke, kwa sababu inaweza kuuma anybody, yume mtu wa Western, South. Kwa sababu iko ndani ya nyumba. Hebu kile nataka wasimu my friend. Nyoka ikiwa ndani ya nyumba yako na imeingia chini ya sofa set. Si, na iko na sumu. Inaweza uma mtoto, inaweza uma mama mwenye nyumba, inaweza uma hata huyo mzee ambaye alifungua mlango nyoka ikafanya nini? Sasa ili tuweze kuwa safe. Tufikirie vile ambavyo tunaweza toa hii nyoka. Na mnaelewa hiyo nyoka ni gani. Na uelewe kwamba hakuna kitu samaki inaweza kuwa imeoza kichwa na iwe mzuri mkea ama tumbo ama mgongo ama wapi. Hiyo kioza kichwa story imei na ina otherwise. Wisdom is God given. Na kama umenyimwa haina otherwise. Kwa sababu si uji atenda kununulia na si nguo atenda kusaidia moja. Kwa haya machache, kama naweza kuwa labda ni kukuaruza, kwa sababu mimi najua kuna baadhi yenu wale ambao wana support yao, kwa sababu mahali ambayo kuna wabaya kuna kuanga na watu wazuri, na mahali ambayo kuna wazuri kuna watu wabaya. Na kuna neno ambalo niliwaambianga hapo awali, nikawaambia kwamba katika ulimwengu wa chokoraa, ule ameoga anakuanga ndio mjinga, na ukimuuliza anakupatia sababu zingine ambaye hazina miguu. Anakuambia unajua ukioga utasikia utahisi baridi sana usiku, unajua si unalala aka nje, story nyingi ambaye haina mwelekeo. Ni exactly kama vile ambayo unasikia watu wale wana support government wakija hapo wanakupatia sababu nyingi ambayo haina mwelekeo. Kama government haijafanya kitu na haiwezi fanya mpaka hiyo miaka 2 imefika, umeelewa kama Ruto na government yake hawezi fanya kitu. Hii story nyingine yote ni ya Kakazungula, wachaneni naye. Mimi on my side si enemies, siwaoni kama enemies. Mimi nawahesabu kama inzi ambaye anapigia nini kinyesi kelele ama kwaya. Ukitaka kumalizana naye si uue inzi, tafuta mchanga funika hiyo kinyesi. Kwa hivyo the best way ile tuwache kelele hawa ambao unasikia wakitupigia kelele kwa sababu ya story ya President Ruto. Wewe ondoa Ruto, hao watu watafanya nini? Hakuna haja ya kuwachapa ama kuwachukia. Funika mavi hizi tano. Mungu awabariki na wape.